Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nasogezeana vitu ambavyo ni new kweli na vitaenda kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Na biggest issue bwana inamhusu superstar kutokea hapa 255 ama ni Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana kila siku tunazidi kuona mafanikio yake makubwa yanavyozidi kuwa makubwa sana sana sana, hasa kwenye tasnia yake ya muziki kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So siku ya leo bwana, kuna vitu ambavyo vimeweza kuonekana, ameweza kuvishare katika upande wake wa Instagram, na hii hapa ni kutokana na namna ambavyo anaonekana career yake ya muziki anazidi kuipigania kama biashara yake kubwa sana. So kuna hawa watu wanaitwa BBV Charts, ambao hawa bwana wamekuwa wakitoa charts mbalimbali za kimuziki kuweza kuonesha kwamba ni wasanii gani ambao wanasikilizwa sana sana na vitu kama hivyo. So wameweza kutoa chart zao ambazo hizi zinaitwa 100 Flames, East Sound, Motives Voice, Gospel Voice. So namba moja hapa akiwa Diamond Platnumz na track yake ya Moyo ambaye ameshika namba moja. Wa pili anaitwa Gabriel Ntait, Cheza for Yesu, lakini pia kuna Bella Kombo, Mungu ni Mmoja, lakini pia kuna Joel Lwaga, Olodumare, lakini pia kuna Israel Mbonyi ambaye anatoka nami na wengine wengi sana ambao wapo hapa. Lakini Diamond Platnumz akiwa anaongoza hapo namba moja ameweza kushika chati hizo. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kushare post ambayo imetoka kwenye kampuni la African Fact Zone, ambao hao bwana wameweza kutoa kitu ambacho kinaitwa African Artists Who Have Won MTV European Music Awards EMAs. Na wa kwanza akiwa Diamond Platnumz ameweza kuona au kushinda tuzo hizi tatu, lakini pia anafuata Tyla ana tatu kutokea South Africa, lakini pia anafuata Burna Boy ana mbili, anafuata Davido ana mbili, anafuata Wizkid ana mbili, anafuata D'banj ana mbili, anafuata Rema, anafuata 2Baba, anafuata Tiwa Savage. Hii ni moja kati ya chart pia ambayo imeweza kuonekana ikiweza kumuonesha Diamond Platnumz akishika namba moja. So hii kwa charts zina mrepresent Diamond Platnumz kwa namna gani ambavyo anakimbiza sana na anazidi kuwaumiza vichwa haswa wasanii kutokea kipande cha Nigeria kwenye mziki huu, ambao of course kwa kipindi cha nyuma bwana wanaonekana kwamba wao ndo waliweza kudominate sana game kwa kiasi kikubwa sana, na walikuwa wanaonekana kwenye charts mbalimbali wanakimbiza kwa asilimia kubwa sana, even though mpaka hivi sasa bwana bado kuna ukubwa wao mkubwa sana kutokana na investment kubwa ambayo wanaweza kuifanya. Nakumbuka kwa hapa 255 basi na sisi ndo tumeanza kuingia right now kwa kasi zaidi kwenye industry. So imekuwa moja kati ya issue ambayo ni kubwa sana na inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na Diamond Platnumz anazidi kuonesha ukubwa wake mkubwa hasa kwa vitu ambavyo anazidi kuvifanya kwenye industry. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inazidi kuonesha namna gani ambavyo anazidi kuwa ni moja kati ya msanii hatari zaidi haswa kwenye soko la nje. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.